Ball Boys walikuwa wakipoteza.
Yaani kweli alifidia na niseme hivi, wale ball boys ni wa Tanzania.
Huyu ndo muhusika Ball Boys. Huyu ndo muhusika zaidi wa Ball Boys.
Kilichotokea sio kwamba wamekuwa trained, ni wao wenyewe wamefanya kile ambacho wanaona wanaweza wakakifanya kwa ajili ya mechi.
Wetu nchi.
Yaani pale wamejitoa mwanga, lakini kiukweli hawakuwa trained. Hakuna mtu aliyewafundisha nendeni mkafanye hivi, wala kuwatuma kwamba muda ukienda fanyeni hivi.
Inakuja automatically.
Ni utashi wa refari mwenyewe, kwa sababu mchezaji ameumia, ametibiwa wakati bado sekunde kama 30 mchezo kumalizika. Outcome yake ameenda ameongeza dakika zaidi ya 3. Kwa hiyo tuseme mwisho refari mwenyewe amejichanganya mwenyewe. Lakini sio eti kwa sababu ball boys alipoteza mpira alifanya hivi, yeye ni yeye na
Kwa hiyo Tanzania unaipa asilimia ngapi ya kufuzu AFCON?
awe hii tushapita.
Isha hii
Shughuli ishaisha tena hiyo.
Yaani shughuli ishaisha.
imeisha.
Mwarabu leo anampiga Mganda kiulaini.
Sababu gani? Mwarabu leo anapita. Mwarabu leo anapita. Yaani hakuna kipingamizi chochote.
Hii imeisha.
Mwarabu anaenda na pointi zake pale 10 na ngapi zitakuwa?
Itakuwa 15.
10 na zitakuwa na 15.
Make anapiga.
Kwa hiyo tukienda naye sisi kwanza hakuna anachokitafuta. Alafu sisi tutakuwa tuko less.
Anapanga kikosi B tu Mwarabu basi.
Niwaambie kabisa, mmeona mchezo wa leo eh? Mchezo wa leo mashabiki wamekuwa kama wamerudi nyuma ukilinganisha na ile mechi ya Uganda. Lakini wachezaji walikuwa na morali zaidi. Yaani wachezaji walikuwa wanaitaka mechi. Yaani ukisema tunaitaka mechi, wana mchezo wanajua kwamba piga huwa garagaza, lazima leo afe beki afe kipa, lazima tufanyaje? Tushinde. Ndio kitu ambacho kimetokea. Tunachoweza kusema mashabiki wanaokaa nyumbani wanaikosea sana nchi, wanaukosea sana Utanzania wao. Yaani wanalikosea taifa. Kama kuna uwezekano kiingilio cha shilingi 3,000 mtu kinamshindwaje? Ehe, mechi ya Uganda watu waliingia bure, lakini tuliona kwamba watu wameingia, lakini bado kuna sehemu zingine zilikuwepo. Shilingi 3,000 kuna Mtanzania anashindwa. Mtu ananunua tiketi 5,000 peke yake, wewe unashindwaje kununua tiketi moja shilingi 3,000 kwa ajili ya taifa lako? Ni wasihi sana mashabiki. Utanzania sio kukaa nyumbani, afu ukienda nchi za watu na pasipoti lako unasema mimi ni Mtanzania. Mtanzania umekaa nyumbani, timu ya taifa inapambana. Hakuna Mtanzania wa hivyo. Kila mtu anatamani kufanya vizuri, iwe kwenye familia iwe wapi. Lakini timu ya taifa leo imetutoa kimasomaso. Kila mchezaji aliyepangwa ametimiza wajibu wake. Japo tuliona kama mechi imeanza tuko down baadhi ya wachezaji, lakini baadaye waligain momentum, outcome yake ndio hiyo. Mimi nipongeze TFF, nipongeze serikali, nipongeze wachezaji, lakini nijipongeze kama mshabiki na mashabiki wenzangu wote ambao tulivaa leo jezi tukaja
Pengine
Alafu umependeza,
kujimwambafai uwanjani.
na swali kama mlezi wa Ball Boys hapo awali umesema, pengine mna zawadi yoyote kwa vijana kwa hiki ambacho umekionyesha kwa leo hii?
si unaona? Asante.
Vijana mara nyingi wanapata exposure ya kuingia uwanjani kwa sababu wenyewe sio kwamba wanatambulika tu na kitengo, lakini TFF pia inatambua uwepo wa ball boys. Kwa hiyo exposure zile zinapojitokeza wenyewe wanapewa first priority.
Ndio.
Na kwa hali ya kawaida si kazi ndogo mtoto kuja kucheza mechi hapa akiwa ball boys watoto 20, kwa sababu mechi zinasimamiwa na watoto 20 hizi mechi za taifa. Lakini ball boys hao chini ya TFF wanapewa mafunzo vipi, ni namna gani waenende, kwa sababu wenyewe ni wachezaji wa baadaye.
Yake. Sinaona mama no Ndio maana yake mama anajitahidi, anapambania football.
Kutoa support
Sasa mimi nashangaa mtu utakuta utokee kwa nini kilo la bei na bei rafiki, uwanja rafiki. Hawa wenyewe ukiangalia Niger hawana uwanja kama huu. Hawana uwanja kama huu. Kwa hiyo yote nachoambia tu wapenzi wa soka wa Tanzania tuendelee kushikamana, kwa sababu tuanze kwanza kuipenda timu yetu ya taifa, tulindie utaifa wetu. Haya mengine timu zetu zitafuata. Mimi nimeona, yani leo nimefezeka, mapengo mengi uwanjani hamna watu. Sasa tunataka nini jamani eh? Hivyo watu tunaona raha kuchagua chagua timu, mara leo wame nchi hii, mara wame nchi hii, mara wame nchi hii.
Na kitu hicho hakiwezekani.
Ndio maana yake unaenda nchi za watu ili waje, huo utumwa, ukoloni mambo leo. Tuipambanie nchi yetu ilipo tupo. Ndio kama unavyotuona niko na ndugu zangu akina Kindoki na wenzake wote. Tumeshikamana mwanzo mwisho. Tumeanza harambee kuhamasisha watu waje uwanjani, lakini waliokuja leo kwa kifupi mimi nawapongeza mno, nawapongeza mno, cha kuwapa sina, bali nawashukuru kwa walichotuonyesha kwa kweli waliokuja leo uwanjani. Yote kwa yote, tulipe nguvu benchi letu la ufundi, tuwape nguvu wachezaji wetu walioletwa timu ya taifa, tuwasapoti kwa hichi kilichotokea ishara. Najua leo mechi wanacheza kwa panic, kwa pressure, wakitaka alama tatu, lakini alama tatu tumezipata. Mdogo mdogo tunaweza tukaondoka sisi na Algeria. Watu amini macho yao.
Mzee Amos Milioni, kikosi kilivyotoka, kuna watu ambao wengine walikuwa wanasema kwamba huyu angeanza ningekuwa bora zaidi.
Hao sio walimu hao.
Mfano kama nafasi ya Mohamed Hussein Mzamiru Yassin ameanzia kwenye benchi.
Pengine wewe nafasi ya Mzamiru kwenye kikosi cha ambacho mwalimu ameanza nacho na performance ya mtu ambaye alipewa ile nafasi kuanza, uliona alifanya bora sana, ndio maana wamefanikisha kupata ushindi, au kulikuwa kuna pengo?
Hilo hapana, hilo sababu gani? Ndio maana wale wameitwa. Walioitwa yoyote anayepangwa ni mchezaji wa Tanzania. Kwa yoyote aliyopangwa pale, si tulichotaka pale tupate matokeo, na kweli tumeyapata matokeo. Hao wengine tu watakuwa na nongwa, tuna sababu zao binafsi. Sawa, kwenye mpira kuna matokeo matatu, kuna kushinda, kuna kufungwa, kuna kusuluhu. Leo Mwenyezi Mungu ametujalia hichi kimoja hichi tumekipata. Tumepata alama tatu, tunataka nini? Hata unaosema wanaweza akacheza ukajikuta tumetoka hapa vichwa chini. Kwani wakucheza watu hapa tukatoka hapa na Uganda hapa vichwa chini, hao tumesahau. Tumesahau. Tumetoka vichwa chini hapa mechi na Uganda. Hicho tulichopata leo kinapaswa tumshukuru Mungu kwa hicho alichotupa.
Na tena kwa kuongeza, sasa hivi national team imebadilika. Sio national team ile wachezaji wakiitwa unaona kabisa kama kuna taswira ya upande na upande. Sasa hivi timu ikiitwa watu wanaona taswira ya Tanzania zaidi.
Ndio maana yake.
Nimetoka kukuambia hapa kuna baadhi ya wachezaji kuanzia safu ya ushambuliaji kule juu mpaka kurudi hapa katikati hapa. Yaani ukiona jina lake mbele unakuta timu sio ya Tanzania, nje, umeelewa? Tumeanza kuchukua wachezaji wetu kutoka nje, na hata hii inaanza kuwapa nguvu na morali wachezaji wetu wa ndani kwamba njia ipo nje pia, sio lazima tucheze hapa ndio uitwe timu ya taifa, umeelewa? Kwa hiyo sisi huko tushatoka na Pasi Milioni alikuwa amejaribu kuongea, mimi bwana nisijifiche, alikuwa ananisema mimi.
Ndio maana yake, ndio maana yake.
Mimi ndo nimewapongeza Ball Boys, nisijifiche kabisa.
Umewapongeza walichokifanya, wamefanya vizuri.
Yaani nasemeaje? Mimi nimeenda Algeria ujue. Nimeona kazi waliofanya Ball Boys, mipira 7, 8, 10, mimi nimeathirika ujue
Kwa mara moja.
Sasa Jimmy, unajua Jimmy, kwa nini wewe umewapongeza wale?
kwenye timu yangu ya klabu. Leo hii mimi nimenufaika. Potelea mbali. Mimi nachotaka nini?
Wewe umewapongeza wale, wewe wale uliwakamata ndio maana wakatumia vile. Yaani wale uliwazidi, anayezidiwa ndio staili
Hapana.
Pasi Milioni.
ile.
Leo hii tunaongea, hao Ball Boys wangekuwa wanawaisha ule mpira, ujue mwishoni hapa, umeona uwanja uliinama hapa.
Ingekuwa mtihani.
Tungeondoka interview tungekimbia hizi.
Walikuwa wanakuja lesi.
Lakini leo tunafanya interview tuna enjoy, ni kwa sababu tumepata matokeo, na lengo la mechi hizi sio kuonesha ufahari na ufundi mwingi. Watu wanataka ushinde tu basi.
Tumefanikiwa.
Umeshindaje? Sababu tu wewe ni aliyekula.
Aliyokula kala.
Ndio maana unaambiwaje kwenye movie, kaa upande wa nani, wa steringi, wadui kubwa utakufa. Ball Boys oye, na huyu ndo mlezi wao.
Ina
Dada yetu
Mlezi
maana Pasi
Shada.
wao huyu wa Ball Boys.
Milioni kile ambacho walikifanya sasa vijana wao ulikionaje kwa upande wako?
Walichokifanya ilionekana kwamba tayari hapa uwanja ushainama tayari. Kwa wanajitahidi kana kwamba kupunguza kasi wale mabwana. Maana unakuwa unaona wanakuja. Muda wote wanakuja, lakini mimi washukuru dada yangu, nimemshukuru vijana wake wamepambana kwa kadri. Unajua kwenye vita kama hii kinachotakiwa ni alama tatu. Kila mtu ajitahidi kwa kutumia nguvu kwa kadiri ya uwezo, ili mradi tupate slogani iwe pale pale, Lupaso atoki mtu basi.
Matokeo. Atoki mtu.
Ndio hicho tu sana sana.
Lakini tumeona licha ya dakika kuisha, lakini refa alipiga.
Shukrani.